Haleluya, shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru. Tunasema asante mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Sante Baba kwa kutuamsha salama. Sante Baba kwa kutupa siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sifa zetu hatuipi miungu mingine, tunakupa wewe Mungu unayestahili. Utukufu na kuabudu hatuiabudu miungu mingine, tunakuabudu wewe Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Pokea sifa Baba, pokea heshima na utukufu, vyote tunavileta kwako, maana unastahili. Unastahili Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Simba wa Yuda. Ni wewe unayestahili Baba, pokea sifa, pokea sifa. Lusifa astahili na ndio maana ni uchafu kwetu. Shetani astahili na ndio maana ni uchafu kwetu. Hatuwezi kumpa sifa wala kumwabudu, maana tunakuabudu wewe Mungu uliyetununua pale msalabani kwa damu yako ya thamani, ukatufanya kuwa taifa lako takatifu, ukatufanya kuwa wafalme wako na makuhani wako. Ni kwa sababu Mungu ulitupenda na ndio maana ulishuka mwenyewe ili uje utuokoe. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tazama, tumekusanyika siku ya leo tena kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha sasa. Karibu Bwana ili uweze kuwa katikati yetu. Karibu Baba ili uweze kushiriki pamoja nasi. Karibu Mungu wetu, karibu Mtakatifu, tunakukaribisha. Karibu uweze kushiriki ibada hii pamoja nasi Bwana. Wewe ndiye Mungu tunayekupenda, tunayekuabudu, tunayekutukuza. Roho Mtakatifu, karibu ili uweze kushiriki pamoja nasi pia. Karibu, nitumie sasa, nitumie kama chombo chako, kama hekalu lako. Tumia mwili wangu kwa ajili ya kufundisha watoto hawa. Tumia mwili wangu kwa ajili ya kufundisha kondoo wa Bwana. Tuko tayari sasa kwa ajili ya kula chakula cha leo ambacho Bwana umetuandalia, chakula cha leo ambacho Bwana umetuwekea, maana unatupenda watoto wako na ndio maana unatulisha. Shente rikandarabosente riponto robo shanta raka paserebo shente ranta rabo sonto ronto robo shende reka paserebo shondo robo sente raka panta rabo sondo rondo robo shente reka rabo sanda rapande rebo sondo rika rabo shente repanta rabo sondo raka rabo sondo rende rebo shanta rapasерebo shondo raka pasende ribobo shente reka rabo sanda rapanda rabo sente. Tumia akili zangu shende rebo santa, tumia mawazo yangu rakapasende ribo shente, tumia akili yangu nitumie sasa rapa shorobo sonto rokondo robo sente rante rebo sondo rapa sherebo sende rekanda rabobo sente repashanda rakanda rabo sonto rondo robo sente. Kaseme na kondoo wa Bwana, kaseme na taifa takatifu. Tuko tayari sasa kusikia neno. Tuko tayari Roho Mtakatifu, tutumie sasa, tutumie wewe ndiye kiongozi wetu, tutumie wewe ndiye mwalimu wetu, tutumie wewe ndiye unayetuongoza Bwana aliyetupa kwa ajili ya kuongoza kundi hili, Bwana aliyetupa kwa ajili ya kutuongoza ili tujiongoze katika njia iliyo sahihi, njia iliyo takatifu, kwa kuwa ndiye taifa takatifu Bwana aliyolinunua pale Kalvari linalojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Rapanterebo sente reparabo shanda rikanda rabo sente renderebobo sente repansha rabo sonto rakapaserebo shente renderebo sanda rapashente. Baba, ninaibariki siku ya leo. Tunaomba tuanze na wewe na tumalize na wewe ukiwa kama Alfa na Omega. Nafunga kuzimu, funga mauti haina nguvu Baba. Ninaifunika ibada hii Baba, tunajifunika wote kwa damu ya Yesu. Sante Mungu wa rehema, sante Baba, wewe ndiye Mungu tunayekuabudu. Pokea sifa, pokea sifa Elishadai, unastahili Baba. Pokea sifa, pokea sifa Mungu Yehova, wewe ndiye Baba tunayekuabudu. Pokea sifa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Bwana wa mabwana, Simba wa Yuda ni wewe Baba. Pokea sifa, pokea sifa Bwana wa vita, ranterebo shentere karabo sanda rapanterebo sonto. Pokea sifa, unastahili Baba. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Siku yetu ya leo Tunajifunza somo linasema kufa kwa ajili ya Yesu na kupokea maisha mapya. Kufa kwa ajili ya Yesu na kupokea maisha mapya. Bwana aliniambia jana nikiwa kwenye maombi kwamba somo la jana ambalo nililitoa jana, nasema wapo waliopokea miujiza yake, waliopokea uponyaji, lakini wapo wengine Bwana alishindwa kuwafikia kwa sababu hawajafa kwa ajili yake. Narudia tena, somo la jana, wapo waliofunguliwa, wapo waliopokea miujiza yao, wapo waliokutana na Bwana, lakini wapo wengine ambao Bwana anasema ameshindwa kuwafikia kwa sababu hawajafa kwa ajili yake. Ndiyo akanifundisha hili somo, akaniambia nililete hili somo, na ndio maana leo hatujawa na maswali na majibu siku ya Ijumaa kama tunavyofanya. Tumetumia siku ya leo kufanya hili somo, kulifundisha hili somo, ili mafundisho ya jana, ili uyapokee, unahitaji ili somo likusaidie kwa wale mlioshindwa kupokea kwa sababu hamjafa kwa ajili yake, anasema. Na akanifundisha maeneo mbalimbali ambayo tunayapitia kama wanadamu. Najua leo nitaongea na wengi humu ndani. Najua hili somo ni la kwako wewe. Najua hili somo litakusaidia, na kama utafuata utaona maisha yako yamebadilika sana. Kwa sababu wengine mnalia sana, wengine mnalalamika sana, mbona tuna wokovu, mbona tunampenda Yesu, lakini mbona hatupokei, mbona maisha ni magumu? Bwana anasema hamjafa kwa ajili yake. Narudia tena, Bwana anasema ni kwa sababu hamjafa kwa ajili yake. Sasa nitafundisha kufa kwa ajili ya Bwana ni kufa kivipi, ili usiwe mtu wa kulialia. Anasema akiangalia anaona walokole wengi na ndio wanaoongoza maisha magumu, wanaoongoza mpaka wanakosa vyakula. Anasema hamjafa kwa ajili yake. Yeye ni Mungu anayetupenda na ni mwana wa ufalme, na sisi tumekuwa wana wa ufalme. Akanitolea mfano, akaniambia angalia wewe, kuna siku uliwahi kulala na njaa. Kuna siku uliwahi kulalamika, Bwana nimekosa hiki, nimekosa hiki. Ni kwa sababu umekufa kwa ajili yangu. Wafundishe wafe kwa ajili yangu. Wakifa kwa ajili yangu, mimi nitagarantii maisha yao. Wakifa kwa ajili yangu, mimi nitawasaidia. Sheria zangu wazisome, sheria zangu wazifuate, sheria zangu waziishi. Nguvu ya msalaba ilitutoa au ilituokoa nafsi zetu, ilitutoa utumwani mwa shetani, ilifanya nafsi zetu kuwa pamoja na Yesu, na alipofufuka tulifufuka pamoja naye, na sasa tunaishi pamoja na Yesu. Ujio wa Yesu duniani ilikuwa ni kuja kutukomboa nafsi zetu. Na lile tukio lililotokea pale Kalivari, Bwana wetu kufa pale msalabani, tulikuwa tunakombolewa. Tulikuwa tunakombolewa. Ndio maana tunaambiwa lile tukio limebeba nguvu, inaitwa nguvu ya msalaba. Nguvu ya msalaba ilituokoa nafsi zetu pale Kalivari. Ilitutoa mikononi mwa adui yetu, mikononi mwa adui wa Mungu ambaye ni Shetani. Ilifanya nafsi zetu kufa pamoja na Yesu na tukafufuka pamoja naye alipofufuka, na sasa tunaishi. Ndio maana tunakuwa tumekufa pamoja na Yesu na sasa tunaishi. Kristo yu ndani yetu, anaishi na sisi tunaishi pamoja naye. Na ndio maana ulipomkiri Yesu umetoka maisha ya ufu. Umetoka maisha ya ufu, maisha ya giza, umeingia maisha ya nuru. Na ndio maana unapokuwa umeingia maisha ya nuru, unapotafuta kuchinjwa huonekani. Kwa nini? Kwa sababu umekufa. Kwa sababu wanataka kukuua lakini hawawezi kukuua kwa sababu ulishakufa pamoja na Yesu na sasa umefufuka. Hawawezi kumuua mtu ambaye anaishi, bali wanaua wale walio wafu wasio na Yesu. Tunaambiwa tukifa kwa ajili ya Yesu, tukifa kwa ajili ya Yesu, Bwana atatupa yote. Ukifa kwa ajili ya Yesu, mateso, shida, dhuruba hazitatupata. Na ndio maana tunaambiwa Mabaya hayatatupata wala tauni haitakaribia hemani mwetu. Kwa nini? Kwa sababu tumekufa kwa ajili ya Yesu. Tutasoma kitabu kitakatifu Mathayo 19:27 mpaka 29 na Zaburi 91:1 mpaka 15. Nitasoma ili nikiwa nafafanua iwe rahisi kwako kunielewa. Mathayo 19:27 unasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Wewe uliyeacha vyote ukamfuata Yesu, zipo faida hapa duniani na zipo faida mbinguni pia. Huyu ni Petro alimuuliza Bwana, sisi tumeacha vyote tumekufuata, je, tutapata nini basi? Haya ndio maswali unatakiwa ujiulize na uombe haki yako, ila sasa uwe umekufa kwa ajili ya Yesu. Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya ambao wakufa kwa ajili ya Yesu, mtapokea atapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba, ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili yangu, kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Naomba nirudie. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Hizi ndio haki unazotakiwa upokee hapa duniani na mbinguni pia. Lakini tukisoma kitabu kitakatifu Zaburi 91, Zaburi 91 1 mpaka 15 inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya libuyo. Na manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki, kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu. Umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Umekubali kufa kwa ajili yake Yesu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Hii ndiyo faida ya kufa kwa ajili ya Yesu. Sasa tunaambiwa kufa kwa ajili ya Yesu ni nini sasa? Kufa kwa ajili ya Yesu, maana inawezekana mpaka hapa nimeongea toka mwanzo bado nimekuacha njia panda. Na wavuta wale ambao nimewaacha nyuma ili wote twende sawa. Kufa kwa ajili ya Yesu ni kukubali kuusulubisha nafsi yako na roho yako yote kwa Yesu na kuikana dunia na mambo yake, kuona hayafai, si faida, bali Yesu na ufalme wake wa mbinguni. Kufa kwa ajili ya Yesu. Kufa kwa ajili ya Yesu ni kukubali kuusulubisha nafsi yako na roho yako yote kwa Yesu, kwamba Yesu wewe ndio kila kitu kwangu, na kuikana dunia na mambo yake na kuona hayana faida. Lakini wengi hawajafa kwa ajili ya Yesu.
Mguu mmoja bado anapenda vya dunia na mguu mwingine bado anajifanya anampenda Yesu. Hawa wanaonekana kama wanapenda mabwana wawili. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ndiye Bwana wa uzima wa milele na dunia bwana wake yupo, ndio huyo bwana wa mauti na ufu, ambaye ndio huyo shetani anasubiri kwenda kuhukumiwa. Kwa hiyo tunaambiwa huwezi ukaipenda dunia na ukasema unampenda Mungu. Wengine mnakuwa wagumu kujitoa kwa ajili ya Yesu, kutoa muda wenu, kutoa upendo. Bwana alinifunua, alinieleza maeneo tofauti tofauti. Ndio maana nasema leo hili somo linaongea na wewe unayepitia shida, unayepitia mapito, unayepitia matatizo. Leo Bwana anasema na wewe. Mtu akifa kwa ajili yake Yesu, moyo wake unakuwa kwake Bwana. Tukijitoa maisha yetu kwake, naye Yesu atatupa yote. Tunapojitoa kwake na kufa kwa ajili yake, ataachia baraka na mema tutakayo. Ndio maana anasema hata sasa hamjaomba, ombeni lolote kwa jina langu nitawapa. Anayewapa ni wale tu waliokufa kwa ajili yake. Tusipokufa kwa ajili yake, tunaambiwa vikwazo, mapito, majaribu, viboko vya dunia hii havitaisha kwetu. Tukifa na kumfuata yeye, tutapokea yote na uzima wa milele hapa duniani na mbinguni. Angalia Petro alimwambiaje Bwana? Bwana, tumeacha vyote, je, tutapokea nini? Bwana aliwaambia watapokea vingi hapa duniani na pia hata ufalme wa mbinguni, wakifa watapokea zaidi. Na ndio maana Bwana akasema yule atakayeacha ndugu zake, yule atakayeacha rafiki zake, yule atakayeacha vile avipendavyo vya dunia, huyu atakuwa amekubali kufa kwa ajili yangu. Na ndio maana wengine mnaona wokovu ni mgumu, sheria ni ngumu, kufunga vilemba kwenye kuomba kanisani, kufunga vilemba, wengine mnaona ni ngumu. Ndio hawa tunaambiwa hawajafa kwa ajili ya Yesu. Ndio huyu ambaye anaona shida, ndugu zake wanamwambia hatutaki huo wokovu, acha huo wokovu. Anaona ni heri afurahishe ndugu zake, ni heri afurahishe mke wake, ni heri afurahishe mme wake. Ndio hawa tunaambiwa asiacha ndugu au rafiki au mume au mke kwa ajili yangu, kwamba akasimama na msimamo kwamba pamoja na yote Yesu simwachi. Huyu ndiye aliyechagua kufa kwa ajili ya Yesu. Na huyu Yesu anasema macho yangu ninamtazama muda wote, namlinda, atakaloniomba nitamsikia. Mmeona Zaburi faida hizi, tunaambiwa aketie mahali pasiri ni huyu aliye amekufa kwa ajili ya Yesu na sasa ameketi mahali pasiri penye uvuli wake, na Mungu amemfunika na utukufu wake, anamlinda, anampatia kila anachoomba. Lakini tunaambiwa tunapojitoa na kukubali kukabidhi maisha yetu yote kwa Yesu, Yesu pia anagarantii maisha yetu yote hapa duniani, kwa sababu anajua kipindi hiki cha mwisho si chepesi, majaribu ni mengi, kwa sababu lile shimo la kuzimu limeshafunguliwa, ambao tunaambiwa hili ni shimo ambao wale nge wakali watatoka shimoni, watakuja watatesa dunia. Wale nge ndio sheria, mmeona hizo. Wengine mlikuwa mnabanwa na sheria, marufuku uingii dukani hapo kununua mpaka umepigwa chanjo. Shimo lilikuwa limefunguliwa. Tunaishi, lakini walio rohoni wanajua kinachoendelea. Sheria zingine zimewekwa, sheria ngumu, teknolojia zimeanzishwa, ni shimo limefunguliwa. Wengi ni kuwafanya wengi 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 wale ambao hawana Yesu wakose kupokea muhuri wa Roho Mtakatifu, wasigongwe muhuri wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana umeona watu wamekamatwa sana na mateknolojia. Mtu yuko bize kuanzia asubuhi mpaka jioni, bize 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 na simu, bize na ma Snapchat, bize na ma Instagram. Muulize katika ulivyoangalia umegeni nini kimekusaidia? Hakuna chochote. Sana sana ametumia bando lake, ametumia hela yake kununua vocha, na mwisho wa siku kesho hata hiyo vocha hana. Lakini hiyo hiyo hela ambayo baada ya kununua vocha angenunua unga wa mandazi, angenunua na mafuta, angepika, angeweka pale barabarani, angepata hela kwa ajili ya kesho.
Naona shetani anavyowafanya watu washindwe kujua nini cha kufanya kwa ajili ya kutoka kwenye shida zao na mapito wanayoyapitia. Bwana aliniambia amechoka kuona watoto wake wanamlalamikia maisha magumu. Nimeokoka ila sipokei, nimeokoka ila sitoki hapa nilipo, nimeokoka ila napitia mapito na majaribu. Anasema ni kwa sababu hamjaila ile Pasaka yake. Yeye ndio Pasaka. Hamjaila ile Pasaka yake ambaye yeye ndiye Bwana wa Pasaka. Hamjakubali kufa kwa ajili yake. Yesu aliwaambieje? Mtaula mwili wangu. Wana wa Israeli walikuwa mwilini, walijua tutakuleje sasa mwili wako. Ndio wengi wanajifanya wanampenda Yesu, lakini wako mwilini, mioyoni mwao hayupo. Hawataki kumpa mioyo yao. Hawataki kumpa mioyo yao. Angalia mtu aliyekuwa kwenye mahusiano. Mwingine anaweza akasema nakubali kuolewa na fulani kwa sababu ana pesa, ni bilionea, lakini moyoni hayupo. Anakaa naye lakini anatafuta mwanamke mwingine au mwanaume mwingine. Sasa unashangaa kama huyu anampenda, mbona anahangaika nje? Ni kwa sababu haupo moyoni. Moyo ukifunguliwa unaonekana haupo, yupo fulani. Badala ya kuwa Joni katika moyo anakuwa Juma. Lakini moyo ule ulitakiwa Joni ndio awe ndani. Ndivyo maisha yalivyo. Na Yesu pia akiwaangalia mioyoni mwenu anaona hayupo, ila yupo Mungu wa dunia hii. Ndio mnampa heshima na kumtukuza. Unapoona umeokoka, umekubali kumfuata Yesu na bado maisha yako ni shida, kaa chini jitafakari, ni wapi umeteleza. Kaa chini jitafakari, ni wapi umedondoka, au ni nini chanzo cha shida na tatizo na maisha hayo unayopitia. Matatizo yanawapata, matatizo yanakuja kwa sababu hamjakaa vizuri na Yesu, kwa sababu mioyo yenu ipo mbali naye, kwa sababu hamjafa kwa ajili yake. Ndiyo maana adui anawatandika, na yeye Bwana anasema na mimi ninawaadhibu, nawatandika kama Mungu, kwa sababu wananitia aibu. Wanatia aibu ufalme wa mbinguni na kufanya kwamba ulokole ni umasikini. Ulokole sio umasikini, kwamba walokole ni wale masikini, kwa sababu hao walokole wanaishi nje ya sheria za Mungu. Hawajafa kwa ajili ya Yesu. Wanateseka kwa sababu hawajakubali kufa kwa ajili ya Yesu. Na Yesu anasema yeyote asiyekubali kufa kwa ajili yangu, baraka zangu siwezi kumpa. Ataishia tu kuona wengine, kwa sababu alijaribu kusema, angalia, mbona wapo walokole walionipokea mimi wengi waliokufa kwa ajili yangu, angalia maisha yao. Wamekaa wakilalamika, Bwana anakosa chakula, Bwana anakosa hiki, Bwana anakosa hiki. Hapana, ni kwa sababu hawa wamekufa kwa ajili yangu, na mimi kama Mungu nina wajibu wa kuwagarantii maisha yao hapa duniani. Walokole wangapi ambao wanaishi ndani ya neno langu, ndani ya sheria zangu, wana maisha mazuri? Ni wangapi? Hawa ni kwa sababu wamekufa kwa ajili yangu. Hawa wanaolalamika ni kwa sababu hawajafa kwa ajili yangu. Bwana anasema tunapoenda kumlilia Mungu, kuomba misaada atusaidie, kuomba misaada atufungue na mapito tunayopitia, tunapoomba misaada atufungue njia zetu, afungue uchumi wetu hapa duniani. Mungu anasema kabla hajatusaidia anaangalia mikononi mwetu tuna nini. Yeye ni Mungu wa utaratibu na ni Mungu wa sheria, na ndio maana neno lake linasema asiyefanya kazi na asile. Asiyefanya kazi na asile. Anasema anaona walokole wengi uvivu umetawala sana ndani yao, na hili ndio ambalo adui analitumia. Anasema Mungu wewe ni mtakatifu, neno lako nasema asiyefanya kazi na asile. Angalia watoto wako hawataki kufanya kazi, angalia watoto wako ni wavivu, na mwisho wa siku Mungu anawaadhibu, lakini na adui pia anawaadhibu. Maana tunaambiwa unapoenda mbele za Mungu akusaidie, Mungu anaangalia mkononi mwako una nini. Musa alikuwa na fimbo, Mungu alitumia ile fimbo kufanyia kazi. Alitumia ile fimbo kufanyia miujiza. Angalia Miujiza mingapi ambayo Musa alifanya kupitia ile fimbo? Mungu pale alikuwa anataka kujulisha dunia kwamba kabla Mungu hajakusaidia chochote, anaangalia mkononi mwako una nini. Angalia mfano yule mama aliyemfadhili na kumlisha Nabii Eliya. Alikuwa na nini mkononi mwake? Huyu mama alikuwa akiomba, Mungu nisaidie. Angalia Israeli, njaa, hakuna mvua. Ni kile kipindi mvua imefungwa miaka 3.5. Nisaidie, ninaunga tu mchache na ndo nikipika nisubiri tu kufa, maana sina chakula, sina nini. Mungu naomba nisaidie. Mungu alisikia maombi yake, alimtuma Eliya. Lakini huyu mama Mungu aliangalia na nini mkononi mwake? Alikuwa na unga kidogo na mafuta, na Mungu aliyatumia yale, aliyabariki baada ya kutoa sadaka. Na kuyabariki kwake Mungu aliongeza kapu lake na mafuta hayakupungua. Alikuwa anapika lakini havipungui miaka 3.5 mpaka mvua iliporudi tena Israeli. Ndiyo Mungu anasema tunapomwendea twende na utaratibu. Yeye ni Mungu wa utaratibu na sheria. Tusimwendee Mungu naomba nisaidie mikono mitupu. Mungu anasema una nini mkononi mwako? Bwana alinitolea mfano huu wa talanta. Bwana alinitolea huu mfano wa talanta ambao yeye mwenyewe katika mfano huu wa talanta, Bwana alipowapa talanta 10. Saa nyingine Mungu anamtumia mtu. Ile mifano mara nyingi Mungu alikuwa akiitumia yeye kama yeye kuwafundisha wanadamu, lakini katika ulimwengu wa roho. Ndio maana alitumia kama watu, mfanya biashara yule, mama yule, baba yule, alitumia kama watu, lakini Mungu alikuwa akijimaanisha yeye. Bwana alipowapa talanta 10, talanta 5 na 1, wote walikuwa ni wafanya biashara. Aliwapa talanta. Talanta ni fedha, aliwapa. Kuna yule aliyepewa 10, kuna yule aliyepewa 5 na kuna yule aliyepewa 1. Angalia, yule mwenye 10 alifanya kwa bidii akaleta faida kwa bwana wake. Yule aliyepewa 5 naye alifanya kwa bidii akazalisha akaleta faida kwa bwana wake. Lakini angalia yule mmoja alifanyeje? Na huyu ndo anasema ndo walokole wengi mpo hivyo. Ndo walokole wengi mpo hivyo. Mtu anapomwendea Bwana mkononi ana kitu, Bwana anachofanya anamuongezea katika kile kile kitu, kwa sababu Mungu anahitaji kupitia kile kile kitu. Sio kwamba unaenda kuanzia asubuhi mpaka jioni unaomba hapo chumbani unategemea kwamba fedha zitatoka mbinguni zidondoke Hapana, Mungu ana utaratibu wake. Ndio wengi wanaenda wanalia mpaka wanasaga meno, magoti na magoti, wanashinda makanisani, mnaambiwa mkafanye kazi. Muache uvivu, kafanye kazi. Unaweza ukashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna fedha zitakazotoka mbinguni zikudondokee kwamba upokee. Otherwise ukubali kuingia kwenye hivi vyama vya Freemason. Hawa hawahangaiki na kazi, wao kazi yao ni kumpelekea mavuno tu huyo babao, kutoa kafara za damu, kuchinja watu, kuwachinja kwenye familia zenu, kuwaondoeni wote, kuwapeleka kuzimu. Na kila wanapopeleka wanapewa, wakiamka tu asubuhi mkoba wa fedha umejaa. Lakini ile ni jeneza lao, kwa sababu mwisho wa siku wanakujaga kuteseka na wanatamani hata kutoka, alafu kutoka hawawezi, kwa sababu wamemwaga damu za watu wengi na zinawalilia. Kwa ufalme ule ni kwamba unapiga tu hayo magoti, unatoa kafara, unaenda unaongea na wewe Mungu wao. Kesho asubuhi unakuta mkoba uko pembeni ya chumba chako hapo una manoti. Lakini Mungu wetu ana utaratibu wake, anasema una nini mkononi mwako? Lakini angalia yule mwenye moja alichukua akaenda akaifukia. Siku bwana wao amerudi, akamwambia wewe mwenye 10, embu niambie umefanya nini? Akamueleza, akampa faida. Bwana wake akafurahi. Yule mwenye 5 naye alikuwa amefanya hivyo hivyo. Yule mwenye moja akasema, Bwana, nilijua wewe ni mtu mgumu, hata kutoa fedha yako ni ngumu, na ndio maana niliamua niende nikaifiche mpaka utakaporudi. Angalia Bwana alimwambia nini? Ndio hao walokole wengi wako hivyo. Kwa hiyo tunaona yule mwenye moja hakuweza kupata zaidi, Na hii ndio wengi wako hivyo. Ukipata kidogo, tumia akili, tumia nguvu, tumia ufahamu, tumia miguu, tumia macho. Ni mtaji ambao Mungu amekupa. Mungu ametupa mitaji ya vipawa, ametupa akili ili tuweze kuvitumia. Tuende kwa utaratibu unapomwendea Mungu. Mungu anasema hakuna mwanadamu ambaye yeye Mungu hajampa mtaji katika ulimwengu wa roho. Ulipokuja duniani Mungu amekushenehesha. Ulipokuja duniani Mungu ameweka vitu ndani yako, kwamba kupitia vitu hivi vimebeba baraka yako. Ndio maana kila mtu ana mabaraka yake. Kila mtu alipokuja duniani Mungu anajua huyu anaenda duniani ataishi muda huu, na katika muda huu atafanya hiki na hiki na hiki. Kama ni umetumwa kwenda kuhubiri, atahubiri. Wengine kama mmetumwa kwenda kufanya biashara, watafanya biashara, biashara zao zitakuwa kubwa, watakuza ufalme wangu wa mbinguni duniani. Wengine mmeitwa kama madaktari, watasaidia watu wakienda kama wagonjwa, watawasaidia katika ulimwengu wa mwili kurekebisha hii miili. Ndio maana mnaona hata magari kuna gereji. Kwa nini gereji zipo? Ni ili gari likiharibika liende gereji likatengenezwe lirudi barabarani liendeshwe. Ndio hata na sisi hii miili pia ni kama magari tunayatumia, ni kama nyumba. Inapokongoloka unaenda hospitali wanakushona shona na kutengeneza mwili, unarudi vizuri, unaendelea na maisha. Mtu wako ndani amepata nyumba ya kuishi, amepata gari la kutembelea duniani, ambao ni mwili wako huu ambao hauna faida. Ndio maana madaktari wamewekwa ili wasaidie huu mwili wa nje, kukusaidia ili uendelee kuishi maisha marefu hapa duniani. Mtu wako wa ndani bado aendelee kumaliza mission Mungu aliyomletea hapa duniani. Kwa hiyo tunaambiwa mtu anaweza asisome, asiwe kabisa na elimu, na akatumia mtaji wa rohoni Mungu aliyompa siku anakuja hapa duniani. Akatumia maarifa Mungu aliyempa siku anakuja hapa duniani, na akasimama akafanya vitu vikubwa sana kuliko wewe mwenye degree na madiploma na mamasters. Wangapi wana masters nyumbani na wanasota? Ni kwa sababu wanahangaika wako mwilini. Lakini yule ambaye hata shule hajaenda, nakuta wengine ni matajiri, sio kwamba utajiri ule ni Freemason. Wengine ni matajiri sawa, lakini wamempokea Yesu, lakini wametumia akili ya ziada ya ndani. Mtu wao wa ndani anawaongoza. Kwa nini? Ni kwa sababu ndio utaratibu. Mungu hajamleta mtu duniani hapa kuja kiasala asala. Kila mtu amepewa vipawa, amepewa kalama, amepewa ufahamu, amepewa miguu, amepewa macho, amepewa mikono, avitumie. Lakini watu hawataki kuvitumia. Kila mtu amepewa sehemu yake ya mali, ila tunashindwa kutumia, na mwisho wa siku adui anabaki kuvitumia yeye kwa niaba yetu. Na ndio maana watu wanaibiwa tu vipawa vyao, wanaibiwa nyota zao, wanaibiwa baraka zao, wanaishi maisha ambayo sio yao. Kwa nini? Kwa sababu mpaka adui aje akuibie nyota, akuibie vipawa vyako, akuibie karama zako. Roho wako Mtakatifu yuko wapi? Huyo Bwana wako anayekulinda ambaye ni Bwana wetu Yesu yuko wapi? Na tumeambiwa mabaya hata kupata wala tauni haitakaribia imani mwako. Kwa nini upatwe na mabaya? Kwa nini tauni ikaribia imani mwako? Na neno la Mungu linasema mabaya hayatakupata wala tauni haitakaribia imani mwako. Lakini hapa hapa tunaambiwa wale walioacha vyote wakanifuata, wakanikubali, wakafa kwa ajili yangu, watafaidika na kutajirika hapa duniani na bado ufalme wa mbinguni pia wana faida kubwa, kwa sababu wana wa Ibilisi wanafaidika hapa duniani lakini hawana faida baada ya vifo. Ndio maana wengi wako kuzimu, wanalia, wanatandikwa viboko. Lakini tunashindwa kufanya hivyo ni kwa sababu tunakuwa tunaonekana kama yule mtu ambaye ana talanta moja. Tumia talanta zenu kwa kufanya kazi, msiache chanzo cha baraka zenu rohoni bila kuvitumia. Msiishie ombewa tu bila kukubali kutumia nguvu zenu, baraka zenu, vipawa vyenu, mikono na miguu yenu Mungu aliyowapa katika ulimwengu wa roho ili mkamzalie matunda. Wengine unakuta wanakuja, sawa, mtumishi naomba niombee. Sawa, unaombewa, lakini moyo wako uko mbali na Yesu.
Huyu Yesu anatamani akuguse, afike kwenye moyo wako akuguse. Ni kama umeme. Unaweza ukawa unataka kuchaji simu, lakini ukaichukua ile chaja ukaiweka tu pale kitandani, ukasema nimeshaiweka ili mradi hii ni chaja, nimeiweka hapa, nikirudi jioni itakuwa imejichaji na simu ilikuwa imezima. Lakini ile simu ukirudi itakuwa vile vile ina pasenti 0, kwa sababu hujaichomeka kwenye umeme. Ndio Mungu anashindwa kuwachomeka, kuwakonekti, kule kuunganika kunashindikana kwa sababu mioyo yenu haipo, mioyo yenu hamjampa. Mioyo yenu mmempa Mungu wa dunia hii. Hamjafa kwa ajili yake, hamjakubali kufa kwa ajili yake. Unapopata, Mungu anasema unapopata hata kidogo, mtolee Mungu pia ili Mungu akubariki zaidi. Angalia huyu mama mjane alikuwa na kile cha mwisho kidogo sana, lakini kupitia hicho hicho kidogo Mungu alimbariki. Na ndio maana unakuta mwingine, baadhi kama watu kadhaa walinifuata, mtumishi, mimi sina kazi. Lakini sasa kama sina kazi mtumishi, naweza kweli kutoa sadaka? Lakini nikaambiwa angalia yule mama aliyekuwa maskini, alikuwa na fedha ndogo sana na ndicho kiasi alichokuwa nacho, alienda alimtolea Mungu. Na Mungu alisemaje? Huyu ndio ametoa zaidi kuliko nyinyi wote. Swali linakuja, unapokuwa ufanyi kazi, je, hakuna pesa unayoipata kwa ajili ya kula? Hakuna pesa unayoipata kwa ajili ya kununua nguo? Hakuna pesa unayoipata kwa ajili ya kununua vitu vya kifasheni vya makeup na nini? Sasa kama hivi unaweza kuvitoa, maana kila unaponunua vitu kama hivi vya makeup, vitu vya kidunia, ni kama umetoa sadaka kwa Mungu wa dunia hii, kwamba umeipendezesha dunia yake, umeipendezesha mamlaka yake. Sasa kwa nini ushindwe kumtolea Mungu ambaye kupitia hicho hicho kidogo, Bwana napitia mapito, napitia shida, siwezi kuishi maisha haya. Bwana nimechoka na maisha haya, lakini tazama nina hichi kidogo mkononi mwangu, naomba Baba ukakibariki. Bwana anasema wale wanaoenda wanaenda wanamwambia Bwana, tazama nimefanya kazi, nimepata mshahara wangu huu, Bwana nakutolea kiasi fulani kama fungu la kumi. Mungu anawabariki, na ndio maana Mungu anawaongezea zaidi na zaidi. Lakini Bwana anasema wengi anatuona ni wachoyo. Tunataka Bwana atusaidie, lakini sisi hatutaki Bwana kumsaidia. Hivi mnajua Mungu anahitaji miili yenu kwa ajili ya kukuza ufalme wa mbinguni hapa duniani. Shetani pia anahitaji miili ya wanadamu kwa ajili ya kukuza ufalme wake hapa duniani. Maana shetani hana mwili, ni roho. Mungu pia hana mwili, ni roho. Kwa hiyo Bwana unapofanya kwa ajili ya kukuza ufalme wake, kukuza neno lake, kukuza mamlaka yake hapa duniani kupitia fedha zako, kupitia wewe, ni kama unamsaidia Bwana na Bwana anakuongezea zaidi. Lakini anasema wengi ni wachoyo, wanakuja tu wanapiga magoti, Bwana naomba nipatie hiki, Bwana napitia hiki, Bwana naomba nisaidie. Lakini anasema wao hawataki kusaidia ufalme wangu wa mbinguni. Kwa nini mimi niwape? Hata tu kidogo ambacho Bwana anakupa hutaki kumtolea. Mfano, mtu unapopata 50,000, alinitolea huu mfano, nakuta mtu amepewa 50,000. Katika ile 50,000 yote ameitumia, hakunikumbuka hata senti kusema Bwana, kupitia hiki na mimi Bwana naomba ukanisaidie, Bwana fungua milango yangu, lakini yote kaitumbukiza mdomoni. Nasema hazina zote mnazipeleka chooni, nitawahukumu siku ya mwisho. Kwa sababu wapo wengine ambao hata miguu hawana, wamekatwa miguu yote, wanatembea na matako, Bwana aliniambia. Lakini hawa mtu anapowasaidia kiasi kidogo, kile kile atakanda unga, atapika mandazi, ataweka pale nje. Bwana anasema nitaona, nitaona. Na huyu mtu alikuwa na kitu mkononi mwake, akaniomba Bwana, kupitia hiki kidogo, naomba Baba bariki kazi ya mikono yangu. Na mimi Mungu nawabariki. Angalia, wakai kwa muda mrefu na wainua, tasimamisha hata watu wa kuwasaidia watatoka hapo na maisha wanaoishi. Akasema angalia, wengine wanatembea na matako, ni wangapi wanaweza kufika hata mabarabarani at least kwenda kuomba wakasaidiwa pesa. Wakisaidiwa ile pesa, angalia, wanatumia akili, wanatumia maarifa, wanatumia mikono na miguu ya ndani niliyowapa. Na mimi Mungu nawabariki kwa kuwa nimeona walikuwa na kitu mkononi.
Anza kujisaidia kabla Mungu hajakusaidia. Anasema na wengine ambao wanatumia kigezo cha kwamba mimi ni mlokole, ni mtumishi, mimi nimemfuata Yesu, basi Bwana atanipatia tu fedha. Anasema mkafanye kazi. Lazima mjitume. Hata unapomfanyia Mungu kazi ni kwamba unakuta mwingine Bwana anasema sitaki ufanye kazi, nataka utumike kwenye shamba langu muda wote kwa ajili ya watoto wangu. Bwana anasema atakulisha, atagharamia maisha yako. Lakini wengi anasema amewaita kama wainjilisti, ila wanang'ang'ania kuwa wachungaji. Anasema wengine hajawaita kama Walawi kwa ajili ya kupokea sadaka. Mnang'ang'ana kujilazimisha kama Walawi, na ndio maana hata baraka anashindwa kuwapatia kwa sababu sivyo kama mlivyoitwa. Mwingine umeitwa uinjilisti, toka katangaze injili ya Bwana, lete wengi kwa Bwana, lakini unang'ang'ania huwe mchungaji, unaishi nje ya wito wako. Na ndio maana unakuta maisha ni kwamba yako vile vile, kwa sababu umejifungia milango yako wewe mwenyewe ya baraka. Lakini wengine Bwana alisema ole kwa wale watumishi ambao wanapokea sadaka na sadaka hizo wanatumia kwa ajili ya mambo yao binafsi. Wanajenga mahoteli, wanajenga magesti, na mwisho wa siku hata hao wanaotoa hizo sadaka wanaishia kupata laana, kwa sababu Mungu anawatandika wao kwa laana, na bado atakuja kuhukumiwa. Mungu anasema atatoa hesabu siku ya mwisho. Maana hata hao wanaotoa na wao pia wanapokea laana na ghadhabu ya yule mtu Mungu aliyekuwa amemlaani. Yesu anatupenda sana. Kabla hujamuendea, angalia mahusiano yako na yeye yakoje. Maana wengi wanatumia sasa injili kwa ajili ya mitaji yao wenyewe, kwa ajili ya maisha yao wenyewe. Mtatoa hesabu. Mtatoa hesabu. Tunapotaka Bwana atusaidie, lazima tukubali kufa kwa ajili yake. Lazima tukubali kuacha vyote kwa ajili yake. Lazima tukubali kumpa mioyo yetu. Sasa unakuta wengi hawataki kufa kwa ajili yake. Wapo tu wanatumia mtaji, wapo tu wanatumia wepesi kusovu matatizo yao katika ulimwengu wa mwili na sio rohoni. Tumpe kwanza. Ndio maana tuliambiwa utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Msiutafute kwanza ufalme wa dunia, utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na yote mtazidishiwa. Lakini wengi wanautafuta kwanza wa mwilini, alafu wanataka Bwana awasaidie. Bwana hawezi kukusaidia. Sheria yake ni kwamba utafute kwanza ufalme wake. Mtafute Yesu kwanza, mjue kwanza Yesu, mfahamu Yesu vizuri, mruhusu huyu Yesu aishi ndani yako, ruhusu roho yako ife, maana ukifa kwa ajili ya Yesu tunaambiwa utapokea maisha mapya. Nafsi yako itakuwa imekufa pamoja na Yesu, imefufuka pamoja na Yesu. Yesu anasema anawapenda sana watoto wake waliokufa kwa ajili yake. Hawalali njaa, hawahangaiki, Bwana nimekosa hiki, Bwana nimekosa fedha hii, Bwana nimekosa hili, naomba nisaidie hiki, naomba. Mnapita mabarabarani mnaomba. Ni kwa sababu umekubali kufa kwa ajili yake. Aliniambia hata wewe umewahi kulala njaa? Umewahi kuomba Bwana naomba nisaidie hiki, unalalamika? Hujawahi. Ni kwa sababu umekufa kwa ajili yangu. Waambie wafe kwa ajili yangu. Na kabla ya kunijia waangalie wana nini mikononi. Wengine na wajaribu na wainulia hata watu na wapatia kiasi tu kidogo, nijue mioyo yao watanikumbuka. Lakini pamoja na kile kidogo alichopata choto nakitumia, hata tu kunitolea, hata tu shukrani kidogo. Bwana nakushukuru kwa hiki kidogo nilichopata, na kutolea kama shukrani. Hawatoi vyote, wanapeleka hazina ya chooni. Nasema wanajenga dunia na mambo ya dunia hii. Hawajafa kwa ajili yangu. Mtu akifa kwa ajili yangu atanipenda toka moyoni. Akifa kwa ajili yangu hataona uchungu kutoa sadaka. Akifa kwa ajili yangu hataumia kunitolea. Haumii moyo, haumii.
Haumii. Kwa nini? Kwa sababu amekufa kwa ajili yangu. Kasema, angalia Ibrahim, nilimjaribu, nilimwambia mtoe mtoto wako sadaka, lakini kwa sababu alikuwa amekufa kwa ajili yangu, alinipenda kweli, moyo wake ulinipenda kweli, akuwaza na kutafakari kwamba huyu ndiye mtoto mwenyewe pekee niliye naye, ninayempenda. Je, nikimtoa itakuweje? Alijua kama huyu Mungu alinipa utajiri, aliniwezesha na kunifikisha hapa, hata nikimtoa mwanangu najua Bwana atanipatia. Alimuamini. Ndio Mungu anataka hivi. Lakini wengine tunamfata Mungu, tunamlilia Mungu ni kwa sababu tu tuna shida, ni kwa sababu tu tuna uhitaji. Na ndio maana unaweza kukuta mwingine hamtafuti Mungu, kimya. Akikutwa na tatizo ndio anamtafuta Mungu. Akikutwa na tatizo ndio anaanza kufunga. Akikutwa na tatizo ndio anatoa sadaka. Siku zote ulikuwa wapi? Siku zote ulikuwa wapi kumtafuta Mungu? Mungu sio wa kutafutwa kwa majira unayoyataka wewe. Kwa wakati unaotaka wewe. Ndio maana niliambiwa siku hiyo niwafundishe kuomba ni kila siku. Msimpangie Mungu si Jumapili peke yake. Ni kila siku. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mungu wa kila siku. Tuliletwa duniani kwa ajili yake. Ila tu mambo ya dunia hii na mateknolojia yamewekwa mengi ili wengi wakose hata muda wa kumwabudu Mungu, wajikute wako bize wanaabudu hizo sanamu. Maana hata hayo mateknolojia, masimu, simu yako inaweza ikawa ni sanamu yako, ikakupeleka kuzimu. Tunapotaka Bwana atusaidie, tunapotaka Mungu atusaidie, tusimtafute tu tukiwa na shida. Na ndio maana wengine wanakuta hata uwasikii kimya, wanasema jamani, hivi huyu mtu yupo? Unakuja kusikia siku nyingine, mtumishi nimeota ndoto hii, mtumishi nimekabwa, mtumishi siku zote humsikii, yupo bize. Mtumishi nimedondoka. Umedondoka kwa sababu ulikuwa mbali na Yesu. Mpaka unadondoka na neno la Mungu nasema tauni haitakukaribia wala uharibifu. Kwa nini uharibifu ukukaribia? Umefungua mlango. Kabla hatujamlilia Mungu tuangalie chanzo cha hilo tatizo ni nini. Mungu anasema hajamleta mwanadamu hapa kiasalasala duniani, kila mtu amembariki. Ila baraka zake tunazipokea tunapoishi na kufuata sheria zake. Ila wengi ni kwa sababu ya uvivu. Wengi ni kwa sababu hawataki kufanya kazi kwa kigezo kwamba nimeokoka namtumikia Mungu, lakini wanatumika nje ya wito walioitiwa. Na ndio maana wana kazi ya kukaa na kulia na kulalamika. Hata wanapomuomba Mungu, Mungu anawaambia upo nje ya kusudi lako na kusaidieje? Na neno la Mungu linanizuia, neno langu linanizuia kwa sababu upo nje ya utaratibu wangu. Lakini zaidi akiangalia hata moyoni mwako, yeye hayupo. Ndio maana Bwana anasema wengine mnatamka kwa vinywa tu kwamba mnanipenda, lakini mioyoni mwenu sipo. Ndio maana inakuwa hata rahisi mnapopigwa na kajaribu kadogo tu, mchague Yesu au chagua maisha ya dunia. Mtu yupo lazima achague maisha ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu huyu hajafa kwa ajili yake. Ukifa kwa ajili ya Yesu, hata litokee pigo vipi, hata itokee jaribu vipi, utasimama imara. Kwa nini? Kwa sababu Yesu umekufa kwa ajili yake. Kwa sababu moyo wako wote umempa Yesu. Ndio Yesu anasema anataka hivi, wale waliokufa kwa ajili yangu. Anasema angalia wale wenye maisha mazuri, wenye maisha mazuri na wananitumikia, ni kwa sababu wamekufa kwa ajili yangu. Na mimi kama Bwana wao nina haki ya kuwafadhili, nina haki ya kuwagarantii maisha yao hapa duniani na wakimaliza safari zao za hapa duniani kwenda mbinguni. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, pokea sifa, heshima na utukufu. Ninaliinua juu jina lako Baba, nasema asante kwa ajili ya somo hili Baba, nimelipeleka Bwana Yesu kama ulivyosema nami siku ya jana. Pokea sifa, heshima na utukufu. Asante Mungu wa rehema, watoto wako wamesikia, maana kupitia kusikia huku Baba wataangalia ni wapi wanahitaji kurekebisha, ni wapi wanahitaji kutengeneza, ni wapi wanahitaji kufanya sawasawa na sheria zako na haki zako, ili Baba kupitia somo hili wakapate kubadilika, wakapate kuishi maisha ya utakatifu, wakapate kukubali kufa kwa ajili yao ili wapokee maisha mapya, maisha pamoja na wewe Yesu Kristo ukiishi ndani yao. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako takatifu. Amen.